Na mgomo wa walimu wa sekondari utaingia wiki ya pili baada ya katibu mkuu wa chama cha walimu KUPPET Akello Misori kuthibitisha kuwa mgomo wao utaendelea hadi matakwa yao yawasilishwe vikamilifu kwa kutia saini maelewano ya kurejea kazini. Anastasia Mukabi anatujuza zaidi.
Mgomo wa walimu wa chama cha KUPPET utaingia wiki ya pili hapo kesho. Haya yanajiri baada ya katibu mkuu wa KUPPET kutangaza leo kuwa mgomo utaendelea kwani takwa lao kuu siyo nyongeza ya mshahara.
Our struggle is not based on the increment of 1,000 bob. This National Governing Council, which was called to review the status of the strike, have reported positively.
Katibu mkuu wa KUPPET Akello Misori, baada ya kufanya mkutano na baraza la kitaifa la chama hicho, amebainisha kuwa mgomo utasitishwa baada ya kutia saini maelewano ya kurudi kazini na tume ya huduma za walimu TSC.
For workers to go back, there need to be what we call a return to work. That is when, because now, like I've talked tough here, they may choose to send me a letter that I'm sacked. So we avoid that.
Isitoshe, Misori alieleza kuwa kuna baadhi ya walimu wa chama cha KNUT ambao wamewaunga mkono kwenye mgomo huu.
Primary school teachers suffer most. We appreciate the primary school teachers who have joined the struggle.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha KNUT Collins Oyuu amejitetea kwa kukanusha madai kuwa chama cha KNUT kinafanya kazi na tume ya huduma za walimu TSC.
And we have a lot of experience in the leadership of teachers in matters trade union.
Yes.
So when one thinks that maybe we are coerced to do anything, that is nothing at all. I think it is very nonsensical to think that we were lured into anything.
Viongozi wa dini katika kaunti ya Embu wametoa ombi kwa tume ya TSC ikumbatie mazungumzo na chama cha KUPPET ili kusitisha mgomo wa walimu unaoendelea ili kuandaa wanafunzi wataofanya mtihani wa kitaifa.
Wakati huu kuna changamoto hii ya walimu, migomo, KUPPET na wengine. Serikali akiwa mliagana mkasema kuna kitu mtafanya na haijafanyika, hiyo ulisema ni jukumu yako useme ukweli.
Sasa walimu wa KUPPET wamewaomba wazazi kuendea watoto shuleni kwani hakuna wa kuwashughulikia. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.